Kila mtu waga na shukrani yake. Kila mtu ana shukrani yake, na shukrani inaweza pia ikaenda leo, nyingine ikaenda kesho, nyingine ikaishia hapo hapo. Mtu mwingine anakushukuru leo imeisha hapo. Mwingine anaendelea kushukuru sana. Msukuma unapokuja na zawadi, umekuja na samaki ukamkabidhi sana. Ni mzuri sana na kushukuru hapo hapo. Sana tu. Sasa Msukuma anakwambia, kwa kweli ndugu yangu kwanza leo nikushukuru bwana. Hadi kwanza wa leo, hiyo kwanza ramani hazisomi. Yaani nilikuwa nimekaa hapa ramani hazieleweki eleweki. Yaani nilikuwa nimeshawaza na mimi nakwambia niwape kitu kimoja, dawa zipo. Dawa zipo. Yaani nimeamka tu asubuhi hapa kuna dawa moja nimelichekecha hapo nikawa nawaza wampa lizi inatokea wapi? Kumbe nimesha kunasa. Kumbe leo ni mwepesi. Nimesha kunasa wewe. Asa haina shida bana, mimi nashukuru sana. Hiyo imetoka kwa siku hiyo. Ikitokea kesho kwamba labda imetokea labda mkakutana na Msukuma tena kesho, kama kuna tukio lilitokea kwa sababu ya ile mboga aliyoleta ule mkabisi wewe pale, utaipata fresh. Ah baba, yani ni mfupi yani kwa kweli, yani samaki yako huyo ni baba imeleta shida. Hayo huwezi amini kabisa yani. Hayo kwa kweli yani tumbo kwanza, yani nyumba nzima kwanza hapo tumbo. Usiku. Ah, yani sijui kwanza sijui ulitoa wapi ndugu. Ama mambo ya kupokea pokea haya. Utaona pokea pokea tu kitu cha mtu tu naye tuje tukome. Tuwe tunakoma. Hapo unashangaa mpaka unajiuliza hapa imekuwa vipi. Lakini ukikutana na Muhaya umetoka kule na samaki unafika unamkabidhi, utakubali. Lazima ukubali, utakubali tu sheria. Umekuja kwanza unamkabidhi kwanza, sio haraka kupeleka mkono hapo chapa. Nashangaa tu mkono hatoi mkono. Nini hicho ni nini? Ah, hii ni samaki nimekuletea, umeniletea mimi. Ni samaki ni fresh au ni ya kwenye friji? Ah, hii ni fresh hapa nimeleta nani? Ah. Haya, weka hapa, weka hapa. Weka hapa. Hii umemchukulia wapi? Ah, mimi nilienda sijui nikachukua, sijui nimechukua Kilombero, sijui pale. Wewe ungeenda kuchukulia nani hii Rock Moro. Pale ndogo kuna samaki nzuri. Sasa huyu unamwona hata alivyokaa? Huu mdomo wa samaki niliona tu nikagundua kwamba huyu sio wa hapa. Huyu ni wa Kilombero huyu. Ungeenda Ungumalo pia anapoga una samaki mzuri sana. Lakini actually sio mbaya kwa kuwa umejitahidi tahidi kiufupi, si kwamba sisi waga hatuli hizi. Mimi mwenyewe kwenye friji nikikufungulia hapo kuna mboga za kutosha. Kuna nyama imesizi pale imekaa pale ina wiki. Watoto unaona tu huku wameshakuwa wengi, ila hii mifupa ni mingi. Wewe tukaangalia kama mama Koko naye ataipenda. Actually sio mbaya, ubarikiwe wewe unapata baraka ndogo ndogo kama hizi sio mbaya. Mkuria huwa ni tofauti kidogo. Kwanza anapokuja umekuja na kitu unataka kumkabidhi kabla kabisa hujafika. Mradi kama ni ya kwangu hiyo, ni kama ni ya kwangu mradi, kama ni ya kwangu. Kwa sababu nimekuona unapokuja huwezi kuni approach mimi, unatokea huko unakuja hapa moja kwa moja alafu umeshikia samaki mkubwa mnono kama hivi. Kabla hapo hata hujasema nimekuletea. Ah, lete huyo huyo, lete huyo. Unadhani hata kama usingekuwa unanipa mimi huyo ungepita naye? Hapo ungekuwa utoboi hapa, huyo angebaki hapa. Sasa mra huyu umeniletea. Mra lakini nikuta ina mifupa mingi mra. Mra nikuta ina mifupa mingi. Watoto wakachoma na mifupa mra. Asubuhi na mapema utanikuta nyumbani. Chungu utakuletea pale. Alafu kilichopo kama kuna nyama utaninunulia nyama kwa sababu huwezi kunisababisha injury mra. Unisababisha mimi injury kwa samaki ambaye nilikuwa sina mpango naye. Mra sasa hii shukrani yake nitakuletea kesho tukisha kula. Hapa leo huwezi kushukuriwa, sijamwacha kama ni mtamu, sijaona kama ana miiba, sijaona kama hana madhara yoyote tumboni. Kwa hiyo mra kesho ndio tuonane. Kwa hapo natoka hapo uko na pressure. Kwa hiyo unakaa kama vile unayesubiri ripoti ya majibu ya nani ya ugonjwa wa daktari hapo unasubiri, umekaa unasubiri. Ukimwona amesogea tu unamwangalia muda anayekuja naye. Akifika pale mra mambo yalikuwa super. Ndio unaona na wewe. Lakini waga inakuwa tofauti sana. Muha wa Kigoma ndio anayeongoza kwa shukrani hapa Tanzania. Yeye mmekutana naye hapo, ukatoa sasa hiyo mboga ukamkabidhi samaki hapo. Shukrani yake inaanza hapo hapo. Kwa kweli ndugu yangu, kwa kweli. Kwa kweli katika watu ambao watakiwa wazaliwe mwaka 1812 wafe 1819 hivi ilikuwa ni wewe. Wewe sio wa hii karne. Tabia ulio nayo wewe sio ya miaka hii. Hata mababu zetu wa miaka ya 80 na ngapi hapo hawana tabia kama ya kwako. Wewe ndio utakiwa uzaliwe enzi za kina Yesu. Utakiwa uwe Petro. Lakini shukrani ya Mungu haishia. Umepita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu huyu hapo. Umekuja kukutana naye. Ah, ndugu, habari ya asubuhi. Ah, kumekucha kwa kweli. Kwa kweli na kwanza nakajua kametoka ndugu yangu. Ni neema za Bwana. Ila ndugu yangu Kwa mboga ya juzi. Ah, ndugu yangu kwa kweli ulitisha. Nimefika tu pale kwanza mama Kaduvye kwanza akanipokea kwa shangwe, akanilaki. Anatumia na yale maneno ya kwenye Biblia. Akanilaki kwa shangwe, akanilaki, akarukaruka kama mwana kondoo. Eh, kwa kweli kwa mboga ya juzi ubarikiwe, tulishiba sana. Muha bado haishii hapo. Inapita mwezi ya kwanza inaisha. Na wiki moja hivi mwezi imeshakata. Mko kwenye chap chap hapo sokoni mnakutana naye. Eh, ndugu kwa kweli, na hapo unafika. Eh, umekuja kununua matembele, mimi nimekuja kununua michicha. Lazima tuongeze vitamini mwilini. Eh, michicha na yenyewe inaongeza vitamini. Eh, kabisa ndugu yangu. Ndugu yangu kwa mboga ya mwezi uliopita. Ah, ndugu yangu kwa kweli, kwa kweli ndugu yangu, hakuna mfanano. Katika mboga ambazo nimeshakula mwaka huu, mboga ya mwezi uliopita ndugu yangu, kwa kweli ndugu yangu ulifanya kazi. Ulipoitolea, kwa kweli lazima tuendelee kukuenzi. Eh, tutakuenzi. Inapita muda, muha bado yuko na wewe. Inashangaa mmeenda miezi 6 imekata, miezi imeenda kabisa, mwaka imekata. Hiyo mwaka imekata, unakuja shangaa naye yuko kwenye sherehe na yeye huyu hapa kwenye sherehe. Eh, unakutana naye. Eh, wewe bwana wewe uko kwenye sherehe ndugu yangu. Eh, kwa kweli, dunia hii kwa kweli ambazo vikutane tu ni viatu. Ila binadamu tunakutana. Huyu anayeolewa ni nani? Ni mtoto wa mjomba wako. Na mimi ni mtoto wa shangazi ndugu yangu, tumeozeshana. Kwa kweli ndugu yangu. Ila ndugu yangu kwa kweli, kwa mboga ya mwaka uliopita. Kwa mboga ya mwaka uliopita ndugu yangu na kujengea sanamu. Utajengewa sanamu pale nyumbani. Nimeshamwambia Mama Kaduvye asafishe uwanja kwa pale mbele. Akuwekea sanamu yako ndugu yangu. Ulitisha.